Kuna watu wengine wanatumikia Mungu kwa muda mrefu,
There are people that serve God for a long time, but if you ask them,
lakini ukiwauliza, je, ukifa leo utaenda mbinguni? Anakuwa na masito.
going.
Yaani hana uhakika ya kwamba iko mwana wa Mungu. Lakini Mkristo mwenyewe iko na Mungu ndani yake na matunda ya Roho Mtakatifu,
But a Christian that has of God,
hana wasiwasi ya kusema ya kwamba nikifa leo nitaenda mbinguni. Tusome kwanza neno la Mungu pale.
we're going to read the word of God.
Mtumishi wa Mungu pale tusaidie. Galatia 5.
Galatians 5.
Twende polepole tu, utakuwa unasoma ndio moja kwa moja tutafsirie vizuri.
We're just going a little bit so we could.
Wagalatia sura 5 mstari wa 19
Galatians 5,
mpaka 26. Wagalatia 19
19,
5:19.
5:19 to 26.
Tunaanza pale, neno la Mungu linasema hivi: Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo mwambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarithi ufalme wa Mungu.
Amen.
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 Hii ndio matendo yenye itakuonyesha ya kwamba kama uko mtoto wa Mungu.
This is what's going to show you if you're actually a child.
Yaani unajua ya kwamba kuna matendo ya giza na matendo ya roho.
You know, there's dark, what is it? The character. Like
Yaani hii tunasoma hapa ni matendo yenye utaangalia kwamba haistahili kuwa kwa mtoto wa Mungu.
what we're reading here are characters that you know you're not supposed to be a child of God.
Yaani ukiwa unaonekana kama uko na hii matendo kama haya,
If you have this kind of characters,
ujue mara moja uko njia yenye kinyume na mapenzi ya Mungu.
just know you're in a different way, you're in a different path from God.
Yaani hii matendo ndio itakufanya sasa wewe uhukumiwe kupitia neno hili.
These characters are what's going to make you get judged.
Na wakati unakuwa unajijua kama unatendaka matendo kama haya,
And if you know you actually have this kind of characters,
hakuna kitu kitakusaidia pasipo tu kuamini na kuacha.
there's nothing that's going to help you rather than leaving, believing and believing.
So Biblia inasema ya kwamba wana wa Mungu hawatende dhambi.
The Bible, the children of God don't sin.
Amen.
Amen.
Utajuaje ya kwamba uko mtoto wa Mungu na matendo ya Roho ndani yako?
How will you know if you're a child of God with the characters in your heart?
Ya kwanza ni kwa sababu ya matendo kama hii ya mwili.
It's because of, first is with the characters in the Bible.
Mtoto wa Mungu hastahili kufanya matendo kama haya.
A child of God is not supposed to have any of these characteristics.
Amen.
Amen.
Unajua watu wengi wanajifariji wanasema ya kwamba wao tuko muimani, tuko mnini neema.
Other people are just like, oh, it's all grace.
Tuko na neema ni kweli.
We have grace
Kwa sababu Bwana Yesu alitukufia msalabani.
because Jesus Christ died for us.
Amen.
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 Lakini neema haitutume tufanye dhambi.
But grace doesn't send us to sin.
Neema yetu haiko ndani ya dhambi.
Our grace is not into sinning.
Amen.
Amen.
Tena Biblia inatuambia kwamba mtoto wa Mungu hafanyi dhambi.
The Bible says, child of God doesn't sin.
Mungu anasema hivi, anapenda wenye dhambi,
God, He loves the sinners, but He doesn't love sin.
lakini hapende dhambi. Amen.
Amen.
Tunapokuwa watoto wa Mungu tunapasha kuonyesha matendo ya kimungu.
If we're children of God, we have to show God's characteristics.
Amen.
Amen.
Yaani utajijuaje kama uko mtoto wa Mungu na matendo ya Roho ndani yako?
How will you know if you're a child of God with your characteristics?
Ya kwanza ni matendo.
First is your character.
Kama unajikuta kwa matendo kama hii tunasema hapa, maana yake uko kinyume na mapenzi ya Mungu.
If you find yourself in this kind of characters, just know you're way in the wrong path of God.
Yaani Bwana Yesu akikuja leo akikukuta kwa matendo,
If Jesus comes today, if he finds you in this kind of doing, you're not going.
hautaenda. Kutubu ni sawa tu.
It's okay to repent.
Biblia inatuambia Bwana ni Bwana wa rehema.
He's a God of mercy.
Je, kama inakukuta uko mzambi?
If you find yourself in sin,
Unajua, acha niseme kitu kidogo.
let me say,
Kuna tabia moja yenyewe iko hapa zaidi sijui kama ni American.
Americans, like a habit.
Sisi tulikuwa tunajua wakati unaokoka
Oh, if we know when we're saved,
unamfuata Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako,
you follow Jesus to be your Lord and Savior.
hauwezi fanya zina.
You Won't sin.
Amen. Hii ni maandiko ya Mungu.
This is God's word.
Lakini unajikuta siku hizi hao ba Noir Americain atakwambia kwamba iko na fiancé, lakini anakaa naye mnyumba moja.
But you find this black Americans, they have a fiance, but they all live together.
Amen.
Amen.
Na anamwita kila siku fiancé miaka 5, miaka 6.
And they call each other fiancés for 5, 6 years.
Ni kukosa kujua maneno ya Mungu.
It's not knowing God's word.
Mwana wa Mungu haishi ndani ya usherati.
A child of God doesn't live in that kind of situation or that kind of sin.
Haishi ndani ya uzinifu. Amen.
Amen.
Na hauruhusiwe kufanya vitendo kama hivi hivi na ndani ya fiancé.
And you're not allowed to do that kind of things, and even if you guys are fiancé,
Uwe mwanaume au mwanamke.
a woman or man.
Unapaswa kubakia Mkristo, unasimamisha imani yako.
You're supposed to stay in one faith.
Lakini unakuta wenzetu wanakuambia huyu ni girlfriend yangu.
But you find people saying, oh, this is my girlfriend.
Baraka nyumba moja.
Staying in the same house, having kids,
Wameshataka kuzaa watoto miaka 5, miaka 6, miaka 7.
5, 6, 7 years.
Bwana Yesu akikuja, je, hao wataenda kweli?
When Jesus comes, are they really going? Heaven?
Hawataenda.
They're not going.
Amen.
Amen.
Wako ndani ya machafuko.
They're in a bad situation.
Amen.
Amen.
Yaani matendo yetu itatufanya sisi tuhukumiwe, tukue kama vile watoto wenyewe hawako watoto wa Mungu.
Our characteristics will make us get judged if you're a child of God or not.
Matendo yetu ndio itatufanya sisi tuonekane mbele ya Mungu kama hatuko wana wake.
Our characteristics is what's going to make us seen in front of God, showing that we're not His.
Na matendo ya Roho ukifuata pale chini, ukisoma yote pia itakwambia matendo ya Roho ni nini.
And if you read the whole thing, you're going to know what
Hautaisoma, ukiendelea pale chini utaikuta.
the Holy Spirit's characteristics are.
Yaani kitu cha kwanza kwa Mkristo, kama unataka kujiaminia kama uko mwana wa Mungu na matendo ya Roho ndani yako, cha kwanza ni matendo yako kubadilika.
First thing as a Christian, if you want to know if you're a child of God, it's all your characteristics to change.
Yaani kama haujabadilika katika matendo yako,
If you haven't changed in your acts, you're not a child of God.
haujakuwa mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Unajua huduma isitudanganye sisi.
Don't let preaching lie us. Our gifts lie to us.
Yaani kusema ya kwamba unaweza kuwa mhubiri kama hivi niko nahubiri kila siku hapa
You can be a preacher like preacher as I am right here and still not saved.
na bado sijaokoka. Amen. Unaweza kuwa mwimbaji wa muda mrefu
You may sing for a long time, but inside of you, you're not saved because you're still doing the secular stuff.
lakini ndani yako haujaokoka. Juu matendo ya mwili ndani yanaishi ndani mwako. Amen.
Amen.
Je, haujaonaka watu makanisa? Acha tuende kwanza kidogo tuseme kwanza ukweli.
Let me just say something real quick.
Hii makanisa wa Nigeria tunaona mara mingi kwa ma TV unakuta watu, mchungaji
These Nigerian churches, you see them on TVs. You see people, a pastor.
anasema ni kanisa,
He says it's a church.
anakuja anaambia wanawake watu waanze toa manguo, anze kuwaogesha.
He tells all the females to take off their clothes so I could bathe them.
Si ni kanisa?
That's a church.
Amen.
Amen.
Hiyo si ni kanisa?
That's a church.
Si watu wanaingia ndani?
People go in.
Je, matendo ya roho iko ndani yao?
Do they really have the characteristics of a holy?
Imagine tu pale wewe mama mzima tena, lakini sikuona kwa baba pale, ndio kitu ya kushangaza.
Imagine. I didn't see women.
Anatoa manguo tu wa mama peke yao.
It wasn't the mothers.
Mama mzima kabisa.
Oh, the mothers.
Bakutoshe nguo kutimu base.
Would you really accept as a mother to be taking off clothes?
Base watoto kuogea. Baanze kukuogesha, wanakupagana sabuni, waanze kuogesha maji.
They bathe you, and you too, you go in church.
Na unaingia mkanisa. Na hiyo ni kanisa pia.
It's a church.
Je, una matendo ya roho?
Is that really the Holy Spirit's work?
Wale ndio wenyewe Biblia inatuambia kwamba siku ile ya mwisho Bwana atawaambia ondokeni siwajue.
The last day, Jesus will tell them, leave, I don't know you.
Yaani huduma isitutishe ama kutudanganya.
Our works, don't let the works lead you, lie to you.
Hii itutisha sisi ni nini? Ni kuokoka na kubadilika.
What will change us is getting saved and changing.
Amen. Kuokoka na kubadilika ndio itatufanya kuwa sisi wana wa Mungu.
Getting changed and saved is what's going to make us children of God.
Ndio itatufanya tena kesho kesho yake tumlaki Bwana Yesu huko juu.
So that we can see Jesus.
Amen.
Amen.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Nataka nikuambia kwamba utajijua ya kwamba uko mtoto wa Mungu na matendo ya Roho ndani mwako.
That's the first step. That's the first step. I want you to know that you know you're a child of God.
Amen.
Amen.
Yaani matendo yako ndio utahukumiwa.
The acts is what's going to be judged.
Unajua kuna watu wengine, Biblia inatuambia ukishuka pale chini vile mtumishi alisema pale, kuna matendo mengine ya kufuatana kama na hii.
There are other characteristics that just follow up like this.
Wengi wanasema kama yani wanasemaga kusema uongo ni katendo kwa kujitetea.
Others say lying is just to defend myself.
Lakini nataka kuambia kwamba kusema uongo pia ni dhambi.
Lying is actually a sin.
Wengi wanajifariji, na kaongo nako ni kwa kujitetea tu.
Others are like, oh, this is just a tiny lie. It's nothing big.
Unaposema uongo tubu.
When you lie,
Biblia inatuambia wasema uongo wote hawataingia.
the Bible says all liars won't go to heaven.
Lakini unajua kwamba wanadamu walikuwa na level nyingine ya juu sana.
Yaani imenishangaza sana mimi pia vile vile.
Humans have a really huge high level.
Wanajifanyia siku ya kudanganyana.
They have days to lie.
Lakini hii siku mimi sionake hapa, si siku yake hapa Amerika. Nilikuwa sikia tu kule Afrika.
I used to really only hear in Africa, not here.
Sijui kama hapa iko, sijui mwazungu.
I don't know if it's still here.
Mzungu siamini kama anaweza kufanya vitendo kama vile hivi.
Because I don't think a white person would actually do something.
Wanafanya na hapa si siku yake.
They do it here.
Lakini unakuta kwetu kwa Afrika aseme hii tarehe ni tarehe gani sijui tena.
But in Africa,
Wasema ni siku ya kudanganyana.
April Fools,
Unaona wanajifanyia siku yao ya uongo.
they have a day to lie.
Ona ni vonye tuko nao wanadamu.
See that kind of level we are?
Abasema hata siku ya kuzungumza ukweli, siku ya nini ya kudanganyana.
They don't have a day to say the truth, but it's a day to lie.
Mimi nakumbuka ningaliko mdogo sana huko nyumbani.
I remember when I was still young back home,
Nilikuwa na shangazi yangu, unajua kule kwetu watu wanaliaka.
people cry.
Kumaziko.
Oh, during funerals, people cry.
Ewa. Watu wanaliaka mpaka nakwambia kwanza ukimkataza kabisa unamuongezea kabisa kilio.
When you tell them to stop crying, they actually continue crying.
Sasa huyu shangazi yangu nilikuwa niko pale.
My aunt, I was with her.
Kuna mtu mmoja alikuwa asubuhi mapema size.
It was in the morning around 6.
Anakuja kumwambia njoo vile kaka yako amefariki.
They can tell her, so your brother passed away.
Pale pale alijipiga chini na kuanza kujibeba mpaka kule kote niko nalia kabisa.
She fell on the floor and started rolling and crying.
Alilia na kulia na kulia, nyumba zima ikakuja wakaanza kulia.
She cried.
Bo nilikuwa niko mtu niko tunaangalia yangu sijui kitu inaendelea.
The whole house started crying. We're just looking at them because we don't know what's going on.
Kisha saa 3 ndio mtu anakuja kubambia ilikuwa siku ya kudanganyana.
After 3 hours, and then we went to tell them it was April Fool's.
Can you imagine?
Can you imagine?
Yaani banajifanyia na siku yao ya kudanganyana.
They have days to lie.
Na wanaona tu c'est normal.
And they see it's normal.
Na Biblia inasema ya kwamba wasema uongo wote sehemu zao ni katika lile ziwa la nini?
The Bible says all liars
La moto.
will all go to hell.
Kumwambia na mtu aishachoka na kulia kama ni vidonda mwili yote, cha kufanya hakuna, anatoka tu na nyamaza.
Telling the person after she already cried for the whole day, nothing to do, she just left quiet.
Yaani kuna watu wanakuwa na malevo zao za kujifanyia dhambi makusudi.
There are people that have their own different levels of sinning on purpose.
Sijui kama hapa iko, mimi sisikii kama ndio anasema hivyo. Usidharau dhambi. Kila kitu kinaitwa Biblia ni dhambi, ni dhambi tu.
Everything that's in the Bible that says sin is sin.
Hakuna ya kidogo, dhambi ya kidogo na dhambi ya mkubwa.
There's no little sin or a big sin.
Yote ni dhambi.
It's all sin.
Sasa kama unajikuta kama uko mwenye matendo ya mwili,
If you find yourself in these characteristics, the first thing that's going to help you is confess or repent.
cha kwanza itakusaidia ni kutubu. Cha pili ni nini? Ni kuacha.
To leave it, stop doing it.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Mungu anapenda wenye dhambi lakini afanye dhambi.
The Bible says God loves sinners.
Maana ni kusema ya kwamba wale wapagani wenyewe wako ndani ya dhambi, Mungu anawapenda.
The pagans that are sinning, God loves them.
Mungu hawachukii wale wenyewe wako ndani ya dhambi, hapana.
He doesn't hate the people that are not sinning.
Mungu hawachukii, anawapenda. Lakini sisi tuliokombolewa hatustahili tena kufanya tena dhambi.
But us that are saved, we're not supposed to sin again.
Amen. Kuna jambo lingine nitazungumza hapa kuhusu cha pili, imani pia inatusaidia kuona level yetu ya nini ya kiroho.
Faith also helps us to look at our level in spiritual.
Unajua imani ni jambo kubwa sana katika Mkristo.
Faith is a big thing in the Christian's life.
Imani inatuongezea matendo yetu ya kiroho kukomaa.
Faith helps us with our spiritual lives to grow.
Kuna watu wengine wenye, acha nikwambie, hawana imani kabisa.
There are other people that really don't have faith.
Na Biblia inatuambia kwamba imani inakuja kwa nini?
And the Bible says,
Tusome kwanza pale.
how does faith come?
Tusome Waefeso sura 2 mstari wa 8.
Ephesians 2:8.
Tunasoma Waefeso sura 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen.
Amen.
Tuendelee tena pale pale tuko Warumi sura 10 mstari wa 17.
Warumi sura 5,
Mstari sura 10
sura 10 mstari,
Romans 10:17.
10 17.
tunasoma Warumi 10:17, neno la Mungu linasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Cha kwanza tumeokolewa kwa imani.
First, we're saved by grace.
Kila kitu kenye tunafanyaka hapa duniani ama kuokoka yetu,
Everything, our salvation, knowing God, is not by our power.
kumjua Mungu sio kwa nguvu zetu, ni kwa imani tu.
It's all by grace.
Yaani imani yenyewe iko ndani yako ndio ilikufanya kuwa Mkristo.
The grace that's inside of you is what made you be a Christian.
Ndio ilikufanya kuwa kumjua kama Mungu yuko hai.
That's what made you know that God is.
Lakini hapa Warumi tena tuambia tena ya kwamba
But it also says,
imani inakuja kusikia neno la Mungu.
grace makes you listen to the word of God. Faith, it makes you listen to the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia maneno ya Mungu.
Faith comes through listening to the word of God.
Ni kwa kusikia neno la Mungu tunapataka imani wa ndugu.
It's listening to the word of God that gives you faith.
Watu hawana muda wa kusoma neno la Mungu.
People don't have time to read the word of God.
Ndio kwa maana hatukomae kiroho.
That's why we don't grow spiritual.
Amen.
Amen.
Nasema uongo?
Am I lying?
Ukifata vizuri watu wakomale kiroho kwa sababu hawana muda tena wa neno la Mungu.
People don't grow spiritually because they don't have time to read the word.
Afadhali ya kwanza hata Afrika kidogo.
At least Africa.
Lakini hapa kabisa watu hawana muda kabisa wa kusoma neno la Mungu.
But here, people don't have time at all.
Wale watu wanafikiria kama kuja kanisani tu hivi inatosha.
People think coming to church is enough.
Haitoshi.
It's not enough.
Uwe na muda wa kusoma neno la Mungu nyumbani.
Have time to read the word of God at home.
So hapo ndio imani yako itafanya nini? Itaongezeka.
That's where your faith is going to grow.
Amen.
Amen.
Imani inakuja kusikiliza neno, maneno la Mungu.
Your faith comes through listening to the word of God.
Unaweza kukuta mtu anakuja kanisani,
You can see a person coming to church.
hauna kalamu,
You don't have a pen, not a book.
hauna kitabu, alafu utatoka hapa tu vile visi uliingia.
And then you're going to leave just like how you came.
Tu kama vile wanafunzi wale wa Beroya. Wanafunzi wa Beroya.
The students in,
Wale wanafunzi wa Beroya Biblia inatuambia kwamba balikuwa wakati wanawafundisha hapa, banafika nyumbani, wanaanza kupekua tena, kusoma tena.
they said, when they were teaching them, they'll go home. They start revising, revising again,
Je, hii neno yenyewe ilitufundishwa ni ya kweli ama ni ya namna gani?
seeing if what they were taught was real or not.
Unajua kama hauna neno la Mungu ndani yako utakuwa mwepesi kudanganyiwa.
If you don't know the word of God, you will be lied to easily.
Nakwambia kweli.
I'm telling you the truth.
Kuna siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alikuja
There's a servant of God one day.
huku Kongo.
He came in from Congo.
Ndio tulikuwa kama masomo hivi karibuni ya kutufundisha jinsi ya kuhubiri.
He was teaching us how to preach.
Kisha huyu mhubiri akakuja kanisani.
This preacher came to church.
Akafungua Biblia akasema, tufungue kitabu cha Simba mstari wa chui.
He opened the Bible and said, let's open the book of Lion.
Watu walikuwa yuko pale wanaanza kufungua Biblia.
People started opening the Bible.
Na yeye anataka aone ukweli banani benye biko na benye banajua neno la Mungu ndani yao.
And he wanted to see who really knew the word of God.
Sisi tulikuwa tunamwangalia kitabu cha Simba.
People were looking at him, the book of Lion.
Lakini bengine biko busy mkutafuta.
But the ones that are busy looking, others are busy looking.
Ni nini? Hawajui neno la Mungu.
They don't know the word of God.
Kisha akaenda kwa mama mmoja akamwambia, ushapata kitabu cha Simba?
And then he went to this woman.
Sio ningana natafuta.
Have you found the book of Lion? She said, I'm still looking.
Unakuta hakuna. Nyuma akasema unaona? Njoo wenyewe hawajui maneno ya Mungu hapo.
He said, oh, these are the people that don't know the word of God.
Unapasha kuwa ule wale wanafunzi ya Beroya.
You need to be like those.
Yaani taka sana kusoma neno la Mungu usidanganyiwe.
You should always read the word of God.
Unaona tunasoma hata tunasema wale watu wenyewe wanataka kudanganya watu wale nasema wanataka kuogesha watu hapo.
People that are busy in the church.
Eski Biblia inaandikiwa kweli unaweza kumwogesha mtu maji?
Does the Bible say to bathe a person?
Ni kukosa maandiko ndani yao. Na unakuta banaingia banaomba, banaanza kuomba, banawaambia kitu banataka kwa sababu habana maneno ya Mungu ndani yao.
They can lie to them easily because they don't know the word of God inside them.
Hapa Uganda kuko kanisa moja yenyewe
In Uganda, there's a church.
ule mchungaji alijaribu kuunguza watu karibuni ya maelfu za watu.
He almost burned people.
Na nilifika pale ile fasi kwenye balichomaka watu.
And I've been there at the place that people got burned.
Mhubiri mzima kabisa alikuwa na kanisa kubwa.
A preacher, he really had a big church.
Alikuwa na pesa nyingi.
He had money.
Anawaambia watu aseme saa ya kwenda mbinguni na eneo.
He told people, oh, it's time to go to heaven.
Nafikiria nilifika pale nikaona na maji nikasema ilikuwa mwile mangambo ilikuwa mbali kidogo na pale pale Kampala.
It was farther a little bit from Kampala.
Nikaita mtu mmoja nikamwambia tunasikia habari kule Kampala kama kuna kanisa ni watu walilungua, nafikiria ni hapa.
I called them and I asked, there's a church that people got burned.
Unaweza akasema twende nitakuonesha.
So they took me there to see.
Tulipandaka milima na kupanda, nilikuwa nataka tu nione kama ni kweli ni pale.
We went up the hills because I wanted to see the place that got burned.
Naona alikuwa mzee sana, akatuambia habari zote jinsi watu walilungulaka pale.
He was there and he told us how everybody got burned.
Huyo mchungaji aliwaambia watu kama dunia inaisha tunaenda mbinguni.
The pastor told people that the world is ending. We're going to heaven.
Akaambia kila mtu kesho akuje na kibiriti cha moto
He told everyone to bring a
na chupa ya essence.
petrol, like fire something.
Yaani kila mtu akuje na kibiriti kumkono na chupa ya nini ya mafuta.
He Told people to bring things to burn themselves.
Biblia inatuambia jamani, tuko naangalia watumishi ya uongo wanakuja.
They're prophets that lie.
Kama hatuna maneno ya Mungu ndani yao, watatudanganya.
If we don't have godly words in our life, they're going to lie to us.
Juu imani inakuja kusikia maneno ya Mungu.
Faith comes through listening to the word of God.
Kama hutakuwa unasikia maneno ya Mungu, yani utadanganyiwa.
If you won't listen to the word of God, you'll be lied to.
Wale walifika, kanisa imejaa.
They came.
Giso linaonyesha kwa mjamaa inaenea, kanisa ilikuwa inaenea hapa kote, ni kanisa tu kubwa.
This whole place could have been like the building of a church.
Na wengi walikuwa njoo wa mama na watoto.
And there were most of women and children.
Alafu saa banaingia wanaambia mfunge mlango.
He told them to lock the door after everybody came in.
Anawaambia nikihesabu 1 2 3 kila mtu anawakisha alimeti.
If I count 1, 2, 3, all of you guys light up the lighters and then pour yourself the petrol and light yourself up.
Na chupa ya nini? Na chupa ya essence iko nayo. Ujimwangie baadaye uwakishe. Yeye anatoka nje.
He went outside.
Anaambia watu waseme 1 2 3, kila mtu anawakisha.
He told people 1, 2, 3, everybody turned on the lighter.
Bali ungua.
They all burned.
Hakuna mahali ponaka.
Nobody survived.
Alikimbia.
He ran.
Ule jamaa akaniambia sasa alikimbilia Rwanda, juu ilikuwa karibu na Rwanda pale kanisa kile.
It was around close to Rwanda.
Akaenda kama enda South Africa akapotea, hakuonekana.
He left till now. Or just he left.
Kukosa nini? Neno la Mungu.
Not knowing the word of God.
Wewe bakudanganya kwambia sema oh, Yesu kunafika atawakisha alimeti.
Imagine lying to you, telling you Jesus is here.
Ijapokuwa Biblia inatuambia kwamba tuseme parapanda italia kwanza.
The Bible told us we'll hear.
Lakini haikuwa moto.
It wasn't fire.
Amen. Juu kukosa maneno ya Mungu ndani ya watu walikubali.
Lacking the word of God in their lives, they're accepted.
Watu walikufa, watu maelfu na maelfu.
A lot of people died.
Akaonyesha na mashimo.
And he showed us the holes.
Gisi ya kuzika ilikuwa hakuna.
There wasn't a way to have a better funeral for them.
Baichoma mashimo kubwa kubwa, anza tupa watu ndani pale.
So they just dug holes to throw the bodies.
Juu ya nini?
Why?
Kukosa maneno ya Mungu ndani.
Lacking the word of God.
Imani inakuja kusikia maneno ya Mungu.
Faith comes through knowing the word of God.
Uwe mtu wa kusoma neno la Mungu.
A person that the word of God.
Cha kwanza itaongeza imani yako, na cha pili hakuna mtu atakudanganya.
It's going to add your faith. No one's going to deceive you.
Unajua ahadi hii iko ndani ya Biblia. Ahadi yote ya Mungu iko ndani ya Biblia.
All the commands are in the Bible.
Tunakalaka tunajisumbua bure.
We're always
Amen.
bothering ourselves for nothing.
Ahadi yote iko ndani ya Biblia hii.
All our commands are in here. Promises are in this Bible right here.
Amen.
Amen.
Wakati unakuwa unaomba Mungu, unaambia Mungu, sasa ndio ulisema hivi.
When you're praying, ask God, you're the one that said this.
Kama sitakuwa tasa. Unamkumbusha Mungu ni kupitia neno lake.
You start reminding God through his word.
Amen.
Amen.
Lakini kama haujui neno la Mungu, hautajua ahadi ya Mungu.
But if you don't know the word of God, you won't know his promise.
Utakuwa kulia kila siku, utamkumbusha Mungu nini yeye haujui.
You'll be crying every day. Well, how are you going to remind God?
Amen.
Amen.
Tu watu kusoma neno ya Mungu.
Just read the word of God.
Uwe na muda wa vingine, lakini uwe na muda hata kidogo, 5 minutes.
Have time for other things, but also have 5 minutes.
Ile tu moja utasoma itaingia ndani yako.
That little thing that you're going to read is going to go through your faith.
Itakumalisha imani yako.
It's going to grow your faith.
Amen.
Amen.
Na ingine pia hata kusikia.
Others also listening.
Nini unasikia yake ili ongeze imani yako?
What is it that you listen that adds your faith?
Unaona mimi nasema kwa nasema unajua tabia wa musicien.
You know the characters of a musician?
Acha niseme ukweli.
Let me say the truth.
Wa musicien wengi wanafikiria kupiga muziki inatosha.
A lot of musicians, they think just playing music, that's enough.
Sivyo, sikwambii wewe bwana.
So then I'm not telling you.
Nasema zaidi wa musicien wengi.
I'm saying a lot, most of the musicians,
Unakutaka kazi yao ni kupiga muziki tu.
you find their job is just playing music.
Hautamwona musicien na Biblia hivi.
You won't see a musician with a Bible.
Nasema ukweli.
I'm saying the truth.
Na mimi nilikuwa nafanya vitu vya muziki.
Because I also used to do music stuff.
Unakuta wakati ya kusifu bana sifu bana abudu,
You find them doing praise, they praise and worship.
tukaribishe mgeni au mhubiri.
Let's welcome the preacher.
Wote wanatoka nje.
They'll go outside.
Story inaanzia kule, unaona wewe ulifanya haya, na neno la Mungu inaishia pale.
And that's how the word of God ends.
Nasema ukweli.
I'm saying the truth.
Unakuta hata kuomba hawajui wengine.
You find they don't even know how to pray.
Juu ya nini? Wanakuja ni kupiga muziki inatosha.
They only come to play music and that's it.
Haijatosha. Na wamuziki wanapaswa kuwa wanajua kusoma neno la Mungu.
Musicians also should be able to read the word of God because you're fighting for your faith.
Juu unagombania imani yako. Amen.
Amen.
Tuwe na ile roho ya kusoma Biblia, itatusaidia katika maisha yetu ya roho.
Let's have the heart of reading the Bible.
Amen.
Amen.
Je, tunasomaka nyumbani Biblia?
Do we read our Bibles at home?
Dakika 5 tu inatosha kumsikiliza Mungu kupitia neno lake.
Just 5 minutes. It's enough. Listening to God through his words.
Lakini utakuta Mkristo kabisa iko busy mu Facebook
But you'll find a Christian busy on Facebook
saa 8, saa 5, saa 4, lakini unakuta muda wa kusoma neno la Mungu hana.
9 hours, 5 hours, 4 hours. But you find time to read the Word of God, they don't have it.
Muda wa kusoma neno la Mungu.
Have time to read the Word of God.
Mimi nawaambia hata watoto nyumbani,
I tell my kids at home,
mnabakia busy vitu ya nini ya mitandao, lakini mupatie Mungu hata 10 minutes kusoma Biblia.
you're busy on your phones. Give God 10 minutes to read the Bible.
Ile 10 minutes itakuwa inakusaidia tu, kuna kitu Mungu atatia ndani yako kila siku.
That 10 minutes is going to help you every day.
Lakini kama hauna neno, hauna ile nia ya kusoma neno la Mungu,
But if you don't want to read the Bible,
juu imani itakuja mbenyoko, unasikia
faith will come through what you listen.
imani itakuja.
Faith will come.
Ima nyimbo mnasikiaka hii ya ye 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 inawasaidia nini?
The rap songs that you all listen to, what does it help you?
Hakuna kitu inawasaidia.
It doesn't help.
Lakini na mimi naambia watoto, mko na jaribu mnatia nyimbo ya Mungu.
Try to listen to more Christian music.
Watu hawana muda wa kusoma, unatia nyimbo ya Mungu unasikia.
Listen to gospel.
Juu unajua imani pia itakuja kwa ile unasikia.
Because faith will also come through what you listen.
Yaani kama utakuwa unasikia zile manyimbo za wewe wewe zile zile, ndio imani yako itakuwa inabakia pale pale tu.
But if you listen to rap songs, that's where your faith is going to stay at.
Lakini ukikuwa unasikia hata maneno ya Mungu ndio unasikia pia nyimbo za Mungu za roho,
But if you also listen to gospel and read the word of God,
itakuwa inakusaidia pia kukomaa kiroho na kitu gani Mungu anaweza fanya ndani yako.
it's going to help you grow spiritually.
Amen.
Amen.
Acha Mungu atusaidie sana tuwe Wakristo wale wa Beroya.
Let God help us be Christians that listen.
Amen.
Amen.
Tukumbatie sana kusoma neno la Mungu.
Let's stick on reading the word of God.
Juu ni kupitia neno la Mungu ndio itatukomalisha kiroho.
Through the word of God is what's going to help us grow spiritually.
Amen. Twende kwa pale tusome tena kidogo
Let's read
Wagalatia sura 2
Galatians 2.
Galatia sura 2,
mstari wa 4.
Galatians 2:4.
tunasoma Wagalatia sura 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. 5. Ambao hata sasa mmoja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. 6. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, Mungu hapokei uso wa mwanadamu.
Acha tukusita hapo.
Amen.
Amen. Unajua kuna wale wengine wenyewe wanajifanya kuwa Wakristo
You know, there were others that act as Christians
ama wanajifanya kama ni watumishi wa Mungu.
or act as if they're a servant of God.
Wanatufanya, yaani wanaingia katikati yetu
They come in with us
ili wapate kugeuza akili zetu
so that they could change our mindsets, so we could go back.
turudie tena nyuma. Amen.
Amen.
Je, kama watu wanakia kukuta kuna maneno ya Mungu ndani yako, kwa sababu utakuwa ulishajua ya kwamba neno la Mungu linasema nini.
You have God's word, they won't lie to you. Because you'll know that the word of God says this.
Amen.
Amen.
Lakini kama usipojua maneno ya Mungu, kutakuwa watu watakurudisha nyuma.
But if you don't know the word of God, they will put you back.
Yaani banakushinda kwa matendo yako ya kale.
They bring you all your bad old behaviors.
Nia yao nini? Kukupoteza.
They just want to make you get lost again.
Hapa tuko na maneno ya kweli.
We have real true things here.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu liko hapa.
The word of God is here.
Amen.
Amen.
Je, kama mfano unakuta unamjua Pastor Daniel, unajua imani anayo.
You know Pastor Daniel. You know the faith he has.
Amen.
Amen.
Sasa ukikuta masiku zinakuja na yeye anaanza kuleta basi hapa,
And after some time, he also starts bringing a bucket here.
tutasema imani kweli inafanya?
You're going to say the faith got lost.
Kwa sababu ashaka wafundisha maneno ya Mungu mnaijua ndani yake.
Because he taught you guys God stuff here.
Yaani kukiwa mabadiliko maana yake haiko tena yeye.
So if there's changes, you know it's not him.
Amen.
Amen.
So mnajua maneno ya Mungu yenyewe ndani yake ni ya ukweli.
So, because you guys know the word of God that's inside of him is true.
Yaani ikiwa tofauti na ile maana yake haiko tena yeye, inakuwa nani?
If it's different from that, then you know it's not him, it's the devil.
Shetani.
Tujue kufuata maneno ya Mungu.
Let's know how to follow the word of God.
Tusome.
Let's read.
Kusiwe wa kutudanganya.
Let there be nobody that's going to deceive us.
Amen.
Amen.
Twende tena nyingine pile ya kufuata ya tatu.
We're going to read another one.
Unajua utamjua namna gani yule mtu mwenye matendo ya Mungu imetoka ndani yake?
How will you know if a person doesn't have the godly characteristics?
Utakuta mbishi.
Neno la Mungu linasema, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Amen.
Amen. Ukisoma Kiswahili kingine nakwambia yani maswali ya ubishi ubishi.
Argumentative questions.
Unajua kuna mtu wakati imani haiko ndani yake, ama alikuwa Mkristo akabadilika, yani imani yake ikakuwa inacheza,
You know, when a person doesn't have faith, or they were Christians and their faith stumbled,
anakuwa na tabia nyingine ya ubishi ubishi.
they have argumentative characteristics.
Yani matendo ya Mungu ishatoka ndani yake.
They don't have godly behaviors anymore.
Ushakuta mtu mfano kama alikuwa Mkristo
Have you ever found a person, for example, if they were Christian and they fell and they started being drug addict,
akaanguka akakuwa mlevi, alafu umwambie bwana kulewa ni dhambi,
and you tell them, oh, being drunk is a sin,
atakwambia kwamba bwana, si Yesu alibadilisha tena hii divai kuwe pombe hii.
they'll tell you, but Jesus turned water into wine.
Alibadilisha hii, maana tuseme hii soda,
He turned the soda,
yeye anasema kwake ni pombe.
it's wine, alcohol.
Sijui kama ni kweli. Yaani hautamconvince tena.
You won't convince them
Yeye anajua ya kwamba hii ndio kitu kile anapenda ndani yake, ashaanguka.
because it's something that they want.
Matendo ya Roho tena ndani yake.
They don't have any more God's.
Anakuwa mbishi kabisa.
They become argumentative.
Anakuambia bwana njoo vile hata Bwana Yesu aligeuzaka kuwa nini, kuwa pombe, divai kuwa pombe.
They tell you, oh, Jesus turned water into wine, into wine.
Pombe haiko dhambi.
Wine is not sin or alcohol.
Ukimwambia hiki ni dhambi, maana yake mtavurutana, mubishi hatari.
If you tell them this is a sin, you guys are going to just accept it because they don't have any more holy attributes.
Juu matendo ya Mungu yako tena ndani yake. Unakuta kama yake alikuwa Mkristo, alikuwa mwanamke mmoja, anakubali anaoa mwanamke watatu wanne.
You find he only had one wife and now he has two.
Sasa mwambia bwana hii ni makosa, anakuambia hapana.
When you tell them this is a sin, oh, you tell them, no, how many wives does King Solomon have?
Huyu nani alikuwa wangapi? Huyu Salomo. Sasa alikuwa na 1000. Njoo mimi niko na tatu tu au 4.
1,000. I only have 3 or 4.
Unakuta anakuwa mbishi kwa sababu matendo ya Roho tena ndani mwake.
You find they're so argumentative because they don't have any more attributes inside of them.
Ule hautamweza ufanye nini?
You won't even convince them no matter what you do.
Haiko mchezo
It's not easy to fall and then coming back again.
kuanguka na kusimama. Acha niwaambie ukweli. Kama ulikuwa Mkristo ulianguka, ni neema.
If you're a Christian, you fell. And then it's grace.
Wengi hawaangukake.
A lot don't fall.
Kama ulikuwa Mkristo unaendaka kabisa.
If you're a Christian, you continue.
Utasema alikuwa anatuhubiria kwa unaangalia njoo.
They used to preach to us.
Miaka na miaka.
Look at them.
Ukiona mtu alikuwa Mkristo anaanguka na kusimama,
If you see a person that was a Christian, they fell in, they stand up again.
ni neema kubwa sana.
It's a really grace.
Wengi wanakaa wanaenda kabisa.
Others go forever.
Anakuonyesha kwamba njoo vile.
They show you that it's my way.
Usiniambie hata.
Don't tell me anything.
Tena anakuwa mkali, anaweza kupatia na maandiko, soma pale usikie.
They become strict and they start giving you words to read.
Na alikuwa hubiri yake vile vile.
And they were never preaching to us like that.
Lakini juu matendo ya Roho imetoka ndani mwake,
But because they don't have any more holy attributes inside of them, it's done.
basi anakuwa mbishi
Now they're argumentative
na kutafuta kujidefend juu ya dhambi yenyewe kunafanya.
and trying to defend themselves through the sin that they're doing.
Na ile ndio upotevu kabisa.
And they're all lost.
Amen.
Amen.
Hiyo matunda ya ubishi inatuma pia Mkristo matendo yake yanabadilika.
The fruits of argumentative is what makes a Christian change.
Amen.
Amen.
Tuwe watu wa kusoma neno la Mungu.
Let's be people that read the Word of God.
Hakuna kitu itatudanganya.
There's nothing that's going to deceive us.
Hata wanabii wa uongo wakuje namna gani,
No matter how many false prophets come,
hawatakutosha maneno ya Mungu,
they won't take you out of God's word
kwa sababu maneno ya Mungu imejaa ndani mwako.
because you have God's words inside of you.
Amen.